Mimi naomba niwapongeze, niingie hapa mwezi Disemba, si ndio? Lakini mapato yalikuwa kidogo yana shekisheki. Tukashirikiana na mwenyekiti wa mkoa na TAWOMA, tulipita tukaanza kutoa mafunzo, tulipita operation kidogo, kushtua shtua kidogo. Yaani ile imesaidia sana kwenye makusanyo ya serikali. Tulikuwa tunakusanya karibia bilioni 6-7 kwa mwezi. Lakini kuanzia hapo tukaanza kusogea 7, 8, 9, 9 point ngapi? Na mwezi huu wa 10 kwa wa 6 haujaisha. Lakini tumekusanya bilioni 10.1 sawa na asilimia 101.9. Kwa hiyo ni makusanyo mwezi huu mmoja tu. Tumevuka lengo lile la makusanyo kwa mwezi ambao ni bilioni 9.9. Na kwa mwezi, kwa wiki, kwa siku tunatakiwa tukusanye karibia milioni 330. Sio kazi ndogo kukusanya milioni 330 kwa siku. Maana yake hutakiwi kukaa ofisini. Muda wote uwe site ili uweze kuzikusanya. Lakini kwa mwaka wa fedha kuanzia mwezi Julai mwaka jana mpaka mwezi Juni, yani mpaka tarehe 29, tumekusanya shilingi bilioni 101.2 sawa sawa na asilimia 75.1. Tujipige makofi. Haya makusanyo hayakuja hivi hivi. Haya makusanyo yamekuja kwa sababu tulikimbizana huko katikati, tukafundishana sheria, tukakamatana, tukasameheana, si ndio? Kwa hiyo yote hapo katikati ndio wamefikisha serikali kukusanya hizi hela. Kwa hiyo mimi niwapongeze kwa kuisaidia ofisi ya mkoa wa Kimadini Kahama kukusanya hizo bilioni 1.1. Bila nyinyi tusingefika hapa. Bila ushirikiano wenu tusingefika hapa. Kwa ushirikiano wenu umesababisha makusanyo yakapanda na tukafikia bilioni 1. Lengo la makusanyo ni bilioni 119. Lakini hapo katikati kwa sababu ya mvua na masuala mengine yalikuwa yametokea, maajali mengi, migodi mingi ilisimama, kwa hiyo tulishuka kidogo kwa hizo asilimia 15. Lakini naamini kabisa mwaka wa fedha unaokuja kuanzia tarehe 1 tumeanza na mafunzo kwenu, ndio yameanza hapa, na baada ya hapa yataenda Kakola, Kakola yataenda Mwime, Mwime yataenda Mwabomba, Mwabomba mafunzo yatarudi tena yataenda Mwazimba. Haya ni kuwakumbusha tu wale wenzetu wengine ambao hawataki kulipa kodi, haswa wale makota ambao wananunua dhahabu bila kufuata utaratibu.
Tuko tayari wakati wowote kushirikiana na serikali yetu kuona mambo yanakwenda vizuri. Mwenyekiti wetu wa TAWOMA amefikisha salamu tulikokuwa kwenye mkutano. Jamani, yajayo yanafurahisha, yajayo yanafurahisha, msikate tamaa. Serikali inakwenda kuja na mpango unaitwa MBT. Mpango huo wanauita Mining for Better Tomorrow. Kwa Kiswahili ndio maana nimesema yajayo kwenye sekta ya madini yanafurahisha. Daktari Samia Suluhu Hassan ameagiza mashine zingine kwa ajili ya kuja kutufanyia utafiti. Tuache kuchimba kwa kupiga ramli, tuchimbe na tuwekeze kwa nguvu kubwa, tukiwa na imani kwamba tunachokichimba kipo. Tukaachane na habari ya kwenda kuchinjia kuku kisogoni. Dr. Samia oye! Serikali oye! RMO Kumburu oye! Ndugu zangu, kwa sababu maeneo yakishafanyiwa utafiti tutachimba bila wasiwasi, si ndio? Si wote tutakuwa mabilionea? Niwaombe sana tuzingatie haya ambayo yameelezwa na wataalamu kama ambavyo yametajwa kwenye sheria zote ambazo nimeziainisha. Lakini nirudie kusisitiza jambo moja, hili ni la msingi sana. Wachimbaji, mnapokuwa na jambo lolote ambalo ni kikwazo, waoneni viongozi wenu wa SHIREMA wakati wowote, na tuko tayari kutatua migogoro yenu, na tuko tayari kuwasilisha hoja zenu kwenye serikali, na tuko tayari kuwaomba na kuwapigia kelele waje hapa tuje tumalize matatizo ikiwa yale yametuzidi.
Labda tu mimi kwa upande wa kina mama nilikuwa nataka kuwafafanulia TAWOMA ni nini. TAWOMA ni chama cha kina mama wachimbaji Tanzania, ni Tanzania Women Mining Association. Kwa hiyo kina mama wote karibuni mjiunge TAWOMA. TAWOMA ofisi kuu iko Dar es Salaam Upanga, mtaa wa Undai, katika jengo la Stamico. Huko ndo ofisi yetu, na bahati nzuri mwenye ofisi ni mimi mwenyewe mwenyekiti wenu ambaye nimetokea kanda ya Ziwa, ndio niko hapa. Kwa hiyo karibuni sana kujiunga na TAWOMA. Na tarehe 13 tunakwenda kufungua duka La vipuli. Kwa hiyo ni fursa sana kwa kina mama wanaochimba dhahabu. Tumuombe injinia kama kuna uwezekano pale kwenye migodi ya wenzetu wakubwa huwa kuna mabaki yanayobaki ya madini ambayo yako tofauti na dhahabu. Kwa hiyo kama hayo mabaki wakina mama wakiunda vikundi waweze kusaidiwa, tuweze kuongeza thamani katika wilaya yetu ya Kahama kusudi tukauze hivyo vitu vyetu au hayo madini tukaongeza thamani. Tuna duka letu Upanga pale na bado tumepewa duka uwanja wa ndege pale. Kwa hiyo tutakuwa tunauza madini yetu. Kwa hiyo tufanyie msaada huo, kwa sababu hayo madini ambayo pale kwetu nani pale mgodini hayana thamani, wapewe basi akina mama, ikiwezekana waweze kuongeza thamani, waweze kutengeneza vipuli vyao, na tuweze kuwa na duka hata hapa Kahama, tuwe na duka Dar es Salaam na pale airport, akina mama waweze kuongeza thamani na waweze kunufaika. Ni shauri serikali, kwa nini na penyewe kwenye masoko yetu ya dhahabu tusitumie hizi risiti za FB mashine, kusudi na mimi nakaa nimejua hivi kweli fedha yangu imeingia moja kwa moja serikalini, kuliko mtindo wa sasa hivi unafika kota anakaa sijui kama imeshafika madini, sijui kama imefikia serikali. Yani kunakuwa kitu kama vile tunakwenda kumnufaisha yule mnunuzi wa dhahabu, lakini fedha nimekwenda kulipa mimi. Serikali ingebuni mpango wa kutumia mashine, nikifika pale kama nisemeni nimekatwa milioni 2, iingie kwenye mashine, nipewe ile listi yangu, na mimi nitakuwa najua kweli kweli nimechangia. Lakini sasa hivi mnatusababishia sisi tuingie kwenye utoaji wa rushwa, kwa sababu nikifika pale nitazungumza na kota tuigawane hiyo fedha. Lakini kama mtadhibiti kwa kutupatia risiti za mashine, na sisi tutakuwa tuna imani kweli kweli imechangia serikali, kuliko utaratibu unaofanyika sasa hivi. Unafika pale madini unaandikwa tu jina, semeni gramu 10, ninakwenda kwenye duka labda pengine Mwanakei ndo anayechoma pale, anachungu sana. Sisi kama kina mama hatujui kama hizo fedha zote zinafika au zinaendelea kwenda kuneemesha wenzetu. Tunaomba utaratibu mkauangalie, ikiwezekana tutumie mashine.
Ni kuhakikisha kwamba dhahabu tunaizalisha inakuwa kwenye mnyororo sahihi kwa ajili kuhakikisha kwamba tozo za serikali zinapatikana. Kwa hiyo tuwaombe sana, kitu ambacho mtusaidie kufanya ni kuhakikisha kwamba we mwenye mwalo unalinda taratibu ambazo umekabidhiwa kwa mujibu wa sheria, ile dhahabu ifuate mnyororo halisi, iende sokoni na serikali iweze kujipatia kipato chake ambacho kinahusika. Kuna faida nyingi sana ambazo zinapatikana hasa kwa watu ambao wanapeleka dhahabu sokoni. Huku mitaani inawezekana hawana bei elekezi kama ambayo serikali imepanga kwa ajili ya masoko. Lakini huku mitaani kuna kutengenezeana sana ajali. Mtu anaweza kaja kwenye mwalo wako akasaga, akamaliza kusaga, akatengeneza mazingira, ile dhahabu ikakamatwa. Tukishaikamata sisi tunauliza imetoka wapi? Anatuambia mwalo wa fulani, mwalo wa Mabula, tunaenda kuufunga, tunamtafuta Mabula. Mabula kwa sababu wakati tunampa vibali vya mwalo tulimwelekeza, tulimpa elimu. Tunaanza kumhoji, kibali ulitoa, ile vocha ulitoa? Tunakuta hana. Daftari lako la register, taarifa zake huyu mtu yumo? Tunakuta hana. Aliyekamatwa na dhahabu ni mteja, lakini tayari kesi inakuwa watu wangapi? Wawili. Tunakuwa na kesi ya mteja yule pamoja na mmiliki wa mwalo, kwa sababu mazingira yanaonyesha kwamba mlikubaliana, ndio maana wewe kutimiza wajibu wako.
Mimi naitwa Mabula Robert, ni katibu wa mgodi wa Mshikamano Gold Rush hapa Nyamishiga. Kiukweli mafunzo haya ambayo tumeletewa kwa siku ya leo tumefurahia sana, kwa sababu baadhi ya watu walikuwa hawajui kinachoendelea, lakini kupitia mafunzo haya wamejifunza vitu vingi sana. Asilimia kubwa wachimbaji wetu kila kinachofanyika wanaona kama vile wananyanyasika, lakini kupitia mafunzo haya wamepata elimu, wamejifunza vitu vingi sana. Walikuwa hawajui kwamba mwaro unatakiwa usimamiweje, walikuwa hawajui kwamba utaratibu wa kulipia usajili umekaaje, walikuwa hawajui kwamba utaratibu ukishapata dhahabu uende wapi. Lakini kupitia mafunzo haya wamejifunza vitu vingi, wameelewa kwamba ukishapata dhahabu unatakiwa upeleke wapi. Kwa hiyo kwa kifupi tu niseme kwamba mafunzo haya tumeyapokea kwa amani kabisa na kwa kuelewa zaidi. Lakini pia nitoe wito tu kwa wachimbaji wenzetu ambao wako katika maeneo tofauti tofauti hapa nchini kwamba sisi Nyamishiga waige mfano kwetu kwamba tumekusanya bilioni 4 ndani ya muda wa miaka miwili na nusu, karibia mwaka wa tatu. Tumekusanya hela nyingi sana katika serikali hii. Kwa hiyo mimi niwaombe tu kupitia usimamizi wetu ambao tumeufanya hapa, Waige, na ikiwezekana baadhi ya watu wafike kwetu wajifunze vitu. Maana usimamizi tulionao hapa ni usimamizi ambao uko vizuri, ni usimamizi ambao naona kabisa kuna baadhi ya viongozi wa ngazi za juu wapo hapa. Kwa hiyo mimi niwaombe tu, kama kutakuwa na watu ambao watakuwa na uhitaji wa kuja kujifunza vitu hapa, tuwakaribishe waje kwetu, waje wapokee maarifa, waje wapokee busara ambazo tunazitumia hapa.
Kwa jina naitwa Mwanakei Abdalla Sharifu. Mimi ni mchimbaji hapa maeneo ya Nyamishiga na miliki mwalo maeneo ya Nyamishiga na vile vile nina plant maeneo ya Busindi. Kwa kweli mafunzo ya leo yamesaidia sana kwa sababu tulikuwa hatujui hata wanavyosema utoroshaji wa madini tulikuwa hatujui, lakini sasa hivi tumeshajua kwamba tusajili mialo yetu na tuweze kukusanya dhahabu yetu, kama tuna mteja tuende naye kwenye ofisi ya madini tukaweze kuambiwa tuna kiasi gani. Na vile vile wameweza kutukumbusha kwamba tunaweza tozo zingine tunazipataje risiti zetu. Kwa hiyo tumeweza kufundishwa kwamba risiti zitakuja kupatikanika kwa kutoka TRA hata kesho in case mimi nakuwa na pesa nyingi labda milioni 600, 800, nikiulizwa na serikali nimetoa wapi, inaonekana kabisa ni mchimbaji, nilipa tozo ya serikali na sasa hivi namiliki pesa yangu binafsi.
Kwa majina naitwa Joseph Igonzera Manyirizu, ni chifu wa mgodi wa Nyamishiga. Tunashukuru kwa mafunzo haya, kwa elimu inayotolewa na kwa serikali yetu kudhibiti mapato yanayopotea. Mwingine kuuelewa, walikuwa hawaelewi, anaenda kuuza dhahabu kwa mtu tofauti na kwenda kuuza jikoni pale ili alipie mapato serikali yake, na tumepata uelewa na tutafuata masharti. Kumbe vocha kuipata ni bure na utapata vile vile kutokupoteza haki zako za msingi. Swala la kukusanya, ina maana mapato ni kwa umoja wetu na kudhibiti utoroshwaji na kukusanya kodi nyingi, na tunamshukuru Mama Samia vile vile kwa kutuboreshea, na mpaka sasa tutazidi kuchapa kazi.